Bana, karibu sana kwenye 255. Kama tulivyokuambia pale mwanzo, tuna vitu vizuri kabisa vya kuzungumza na wewe. Pewa Pawa na Jamvi la Habari ni gazeti ambalo linatoka kila siku, kwa hiyo unaweza ukalipata pia mtaani kwako, ukakamata nakala yako ya Jamvi la Habari kuhakikisha kwamba unapata habari zilizokuwa kamili. Lakini wewe ambaye kwa mara ya kwanza unatutizama leo, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe account yetu ya Jamvi TV. Of course tuna vitu vizuri. Brother, karibu sana Jamvi TV.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Kwa faida ya watazamaji tu, unaitwa nani brother?
Kwa jina naitwa Sele William Dabacha ni jina langu, na maarufu kama Shazbi, ni msanii wa Bongo Flava.
Sasa tunaanza stori zetu, cha kukukumbusha tu kwamba nadhaminiwa, napewa nguvu na Jamvi la Habari, gazeti bora kwa habari zenye uhakika, au sio bana? Unaweza kukamata nakala yako popote pale ulipo Tanzania. Fika kwenye meza za magazeti, ulizia nahitaji gazeti la Jamvi la Habari, sababu ya vitu vilivyokwenda shule. Unapata habari ambazo hazina figisu figisu. Karibu Jamvi la Habari, tunakupenda na kukuthamini. Lakini pia usisahau unaponunua nakala yako ya Jamvi la Habari, chini au juu wamekuandikia bana zile email zao za mawasiliano, kwa unaweza ukawashauri chochote pia na kuuliza ni jinsi gani ambazo unaweza ukapata huduma zao mbalimbali. Lakini sisi tunakushauri pia usubscribe akaunti yetu ya Jamvi Online TV kwa habari zenye ubora, hususan habari za burudani. E bana, Shazb, umejitambulisha kama msanii wa muziki Bongo Flava.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza leo umehusika kwenye uzinduzi wa 255 ambacho ni kipindi bora cha burudani kimeanza leo, kitakuwa kinaendelea kupitia Jamvi Online TV. Vipi, tuanze hapa.
Yeah.
Muziki wa Bongo Flava ni lini uliingia rasmi kufanya habari za muziki?
Mziki nimeingia kwenye game mwaka 2015, 2015, si unajua. Ndo niliingia kwenye game rasmi na nikaanza kuingia studio kurekodi. Tayari nikaanza kubrand jina langu 2015.
Okay, 2015 mpaka 2019 kuna miaka kama minne hivi. Ni changamoto gani umekutana nazo kwenye kisima cha burudani wa muziki wa Bongo Flava?
Changamoto ni nyingi kwa sababu tayari kuna watu ambao wamenitangulia, na changamoto yake ni kwamba nafanyaje ili niweze kuwafikia au kuwazidi au na mimi nije kusikika. Unajua ni ngumu sana mtu ambaye tayari brand yake ni kubwa, mimi kutoa ambayo brand yangu ni ndogo ndo inaanza kutoa kazi alafu imfunike yeye, yani mtu atoe nyimbo yake awekea kwangu ni kazi kubwa sana. Hiyo ndo changamoto kubwa sana, unajua. Si unajua.
Yes, bana, wewe unayotufuatilia unahitaji kuuliza chochote kile, usiache kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, tunafahamika kama Jamvi TV. Alafu ukadropisha komenti zako pale na tutakuja kupitana zungumza. E bana, toka 2015 ambako umeanza mziki wa Bongo Flava mpaka sasa hivi una track ngapi?
Yeah. Track nilizonazo saizi ziko tisa saizi.
Okay, tushazoea baadhi ya wasanii wakifanyiwa exclusive interview wanazungumzia mafanikio zaidi ya juu ya zile kazi zao ambazo wamezifanya. Kwa upande wako una track 9 mpaka sasa hivi. Ni mafanikio gani umeyapata kupitia hizo track 9?
Sio kwamba track zote tisa nimeziacha hewani. Ni baadhi ya nyimbo ambazo kati ya hizo tisa nimeziacha hewani, na mafanikio yake naweza nikasema tayari nimetengeneza brand jina. Hiyo ni mojawapo mafanikio, japo kuhusiana na mambo unajua tena mtonyo nini, bado haijafikia kile kiwango ambacho nahitaji, ila inaelekea. Umeona, ndo mafanikio yake hasa brand imekuwa kiasi chake, sio mbaya.
Okay. Yes, lakini moja ya story ambazo zimetufikia pia kama Jamvi TV ni story ambayo imekukutanisha wewe na mshikaji Ney wa Mitego. Of course, Ney alitoa track mpya kabla ya track hii ambayo inatamba sasa hivi kupitia media mbalimbali za radio station, TV station. Alikuwa na ngoma Mbele kwa Mbele, ngoma ambayo Ney amefanya vizuri pia na ile track. Of course wewe ukatuletea pia ngoma ambayo inaitwa hivyo hivyo Mbele kwa Mbele. Sasa nataka kujua kati ya wewe na Ney wa Mitego ni nani ambaye amekopi kwa mwenzake na kuhamishia kwake?
Ney Mtego amekopi kwangu, amechukua yani idea, baadhi ya idea kwenye nyimbo yangu. Mimi nyimbo yangu inaitwa Kama Mbele, yeye inaitwa Mbele kwa Mbele. Lakini hapo awali kwa sababu nilianza kutoa mimi kama Mbele, tukawa tunasalimiana, tuna share yani, umeona. Oa vipi fresh nini, anaona kile nilichokifanya na akauliza Nini umefikiria na umefikiria nini kutamka mbele kwa mbele? Kama mbele nikamwambia ni idea ambayo imekuja. Akasema basi haina noma, akakausha. Lakini baadaye mimi niko kwenye process ya video nikaja kusikia mbele kwa mbele. Kwa nikaja kuangalia maudhui na nini na jinsi ilivyokuwa, nikaona tayari ni dhahiri kwamba mtu kachukua idea yangu, akachukua idea kwenye nyimbo yangu, kaenda kufanya nyimbo yake. Kwa hiyo nikampigia simu nikamwambia, blaza vipi, mbona hivi na hivi? Akakata simu mpaka leo. Umeona, nikaipigia BASATA nikawaelezea, of course wakanichunia, nikasema fresh, haina noma, wewe ni pambana. Umeona. Lakini baadaye tena kuna kazi moja inaitwa Tushachaga ile. Umeona? Tushachaga ni idea yangu. Japo nilikuwa bado sija record, lakini nikawa nishaiandika. Umeona? Yeye kafanyaje? Katoa tena. Kwa hiyo nikaona huyu kazoea. Lakini nikasema haina noma, yani mapambano, si unajua tena. Nikampigia simu tena, hakupokea mpaka leo simu hapokei simu yangu. Nimemkaushia, lakini ni kitu ambacho kimeniumiza. Umeona?
Gazeti lako Jamvi la Habari liko mtaani popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania. Unaweza ukakamata pia nakala ya gazeti lako la Jamvi la Habari, then ukawa mtu ambaye unapata habari zilizokuwa na ujazo wa kutosha, habari za michezo, burudani, habari za kimataifa na taifa letu la Tanzania kupitia Jamvi TV tumekuwekea. Hii ni 255 kutoka Jamvi TV. Na Shazb, vipi project ya nyimbo mpya? Umekaa kimya sana. Kuna mzigo wote umetuletea hapa Jamvi TV?
Ndio. Baada ya kama mbele ile ambayo NEY wa Mitego amefoje pale, lakini mimi nimekaa nikaumiza kichwa, nikafikiria. Lakini nilifanya video kwanza ile kama mbele, hapo nikaiacha hewani. Umeona? Lakini nimekaa nikaumiza kichwa nikafikiria, nikaja na style nyingine kidogo, umeona? Japo ni mle mle. Ndio, kuna kazi mpya nimeleta, nimekuja nayo.
Inaitwaje hiyo?
Kazi ninayokuja nayo inaitwa Umenibamba.
Hebu tuzungumzie kidogo.
Umeona?
Sometimes majina ya ngoma za track za kibongo huwa yana chanzo au yana story pia. Of course kwako wewe, kwa nini umenibamba mzee?
Unajua ni kitu kimoja, kwa sababu jinsi idea niliyoitumia ni kwamba nimesifia kitu fulani, hususan unajua muziki wa sasa hivi lazima usifie watoto wazuri. Umeona? Umeona?
Kwa hiyo track yako umenibamba ni iko special kwa sababu ya
Kwa nimemsifia mtoto mzuri, ni mtu mdogo mdogo, na baadaye yeye kaja kanibamba. Kwa nimetumia hivyo, umeona? Kwa amenibamba kweli, umeona?
okay, kwa mtu ambaye anatutizama sasa hivi kupitia Jamvi TV na angependa wewe wa kwanza kuisikiliza hiyo ngoma, anaipataje sasa hivi?
Nyimbo ile saizi ipo kwenye blog ya DJ Mwaki, DJ Mwaki ndo nimetupia, na leo natumaini blog ya DJ Mwanga itapandisha nayo pia, itaipandisha. Kwa ndo nimepeleka kwa YouTube bado kwa sababu inafanywa maandalizi fulani ya kupandisha tu.
Okay, ulifanya jitihada lakini za kujisajili kwenye Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA kama msanii wao halali ambao uko chini ya sheria zao?
Tayari nishafanya hivyo. Na unajua ni kitu ambacho ni kitu cha muhimu. Unajua kila kitu, unajua serikali yetu inaangalia sana. Umeona? Yaani inaangalia, yani hususan inatuangalia sana sisi wasanii, umeona? Kwa hiyo usipofanya kitu kama hicho, mwisho wa siku unakuta unaingia hatiani au umeona? Hususan kama unajua kama hivi sasa hivi mtu unatoa nyimbo, mtu ana wasanii wenzetu wakubwa ambao wana brand kubwa anakuja anafanya anachukua pale. Umeona kama hivi NEY wa Mitego afanya hivyo. Basi hata nimeelezea lakini bado ikakaa kimya. Sijaelewa sababu ni nini. Labda kwa sababu labda NEY wa Mitego ana brand kubwa au ni nini? Sijaelewa, umeona.
Okay, leo bana tutaendelea kukujali na kukuthamini wewe ambaye unaendelea kututizama sasa hivi ukiwa ndani na nje ya Tanzania. Nidhamu na busara ni jambo bora sana kuhakikisha kwamba popote pale ambapo unaishi unafanya harakati zako za maisha, kutii sheria ni jambo bora sana. Sasa tunakukumbusha pia ili uwe ni moja ya mtu ambaye wewe unapata taarifa mbalimbali, taarifa zenye uhakika. Subscribe sasa hivi akaunti yetu ya Jamvi TV, sababu ina watu makini pia ambao wanakujali na kukuthamini. Lakini wale wote wenye akili timamu nadhani wainao wana nakala ya gazeti la Jamvi la Habari mikononi kwao kwa sababu ya habari mbalimbali za burudani. Hii ni 255 kutoka Jamvi TV. Mwongozaji wako si mwingine anaitwa Mohdizo, yani Mohdizo. Unaweza pia ukanifuata kwenye mitandao mbalimbali, Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Nafahamika hivyo hivyo bana Mohdizo, alafu ukapushi message zako za end the day, tukawa pamoja tuka share idea mbalimbali.